Ndugu wananchi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuchukua hatua za tahadhari ili nchi iendelee kuwa salama. Hivyo naomba kila mmoja aendelee kuzingatia mambo muhimu sana na ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya unapoona tu kwamba unazo dalili za ugonjwa wa Mpox. Mfano, ukisikia homa kali inayoambatana na vipele kwenye sehemu za mwili au kuchoka au kuvimba mtoki. Kwa hiyo tunaomba ukisikia dalili hizo wahi mara moja kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya. Lakini vile vile tunaomba sana tushirikiane wote kwa pamoja kutoa taarifa za watu wenye viashiria au dalili za ugonjwa wa Mpox kwa kupiga simu bure. Naomba nirudie, kwa kupiga simu bure namba 199 au 199. Narudia tena namba 199 kwa ajili ya kupata huduma ya haraka. Lakini vile jambo la tatu, tunaendelea kuhimiza wananchi kuepuka kugusana kwa njia ya kusalimiana, kwa kupeana mikono, kukumbatiana, kujamiiana na mtu mwenye dalili za Mpox au kugusa majimaji ya mgonjwa wa Mpox. Lakini eneo jingine la nne, tunaendelea kukumbushana tabia njema ya kunawa mikono kila mara kwa maji tiririka, kwa kutumia sabuni au kutumia vitakasa mikono. Na katika hili niendelee kutoa wito kwa maeneo yote ya umma, katika kaya zetu pia na katika taasisi mbalimbali ikiwemo shule, vyuo na vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha tunakuwa na vifaa vya kunawa mikono vyenye maji tiririka na sabuni ili kurahisisha unawaji wa mikono. Na kwa kweli hapa niendelee kuhimiza mamlaka zetu za serikali za mitaa, lakini sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja kuendelea kuzingatia jambo hili la kiafya ambalo limekuwa jema na mara nyingi limetuokoa katika magonjwa mbalimbali ya mlipuko ambayo yamewahi kuingia ndani ya nchi yetu. Lakini eneo la tano, niendelee kukumbusha kusafisha na kutakasa vyombo vilivyotumika na mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Mpox pamoja na maeneo yanayoguswa mara kwa mara kwa kutumia sabuni ama chlorine. Kwa mfano Jik inaweza pia kutumika kusafisha maeneo haya ya vitasa na maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini vile vile eneo la sita, niendelee kuhamasisha kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama ambao wanaweza kuwa na maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini vile vile eneo jingine la saba, niendelee kukumbusha kuvaa barakoa kwa tahadhari iwapo itabidi kukaa na kuongea kwa karibu na mtu mwenye dalili za ugonjwa huu wa Mpox.